Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuhal arifin وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliyeongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo. Tukiwa tumo katika silsila ya itikadi tunayochukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, utunzi wa Al-Allama Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Kwa taufiki ya Allah mtukufu, leo tunachukua darsa ya 27 yenye anwani Kutubul Ibadi wa Itauhum Iyaha. Kutubul Ibadi, vitabu vya waja, wa itauhum iyaha, na kupewa kwao vitabu hivyo. Shekhe anatuambia wal kutubu, na vitabu, ma yuhsihi alkiramu alkatibuna, ni yale ambayo wanayadhibiti waheshimiwa waandishi, ala alibadi, juu ya waja, min af'alihim, kutokana na vitendo vyao, alkhairiyya, vya kheri, washarriya, na vya shari. Yani vitabu vinavyokusudiwa hapa ni yale wanaoyadhibiti malaika watukufu. Malaika hao wamewakilishwa kwa ajili ya kuandika tu matendo ya waja. Ni sawa matendo hayo ni ya kheri au matendo hayo ni ya shari, yote wanayaandika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawlin, hatamki huyu mja neno lolote, kauli yoyote. Hii ni uslubu katika lugha ya Kiarabu unaoitwa nakiratin manfiya. Nakira ni uslubu wa nakiratin manfiya, yufidu al-umum, min ashaddi uslub umumia, ni katika mtindo wa maneno wenye kudhibiti ujumla, kwa maana neno lolote lile linaingia ndani yake, hatamki neno lolote lile illa ladaihi, isipokuwa neno hilo mara moja linashikwa na raqibun atid. Ni malaika huyu amesifiwa kwa maana raqibun atid. Raqibun ni mwenye kufuatilia vizuri, hakimpiti chochote kile. Atidun anatuambia al-Imam Abu Sa'id al-Kudami rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu kwamba atidun bimaana hafidhun, mwenye kuhifadhi, yani anaandika wakati huo huo anahifadhi, hakimpiti chochote kile. Hivi ndivyo alivyojaliwa na Allah mtukufu. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu, aya nyingine inasema wa inna alaikum lahafidhina, wa inna alaikum, na kwa hakika wamewakilishwa juu yenu nyinyi, lahafidhina, wenye kuhifadhi. Malaika hawa wenye kuhifadhi, kiraman, kiraman, watukufu hao, katibina, waandishi, wenye kuandika, ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yote mnayoyafanya, yote mnayofanya wanayajua, hakipiti kitu kwao cha kheri na shari, vyote wanaandika.
Usikafikiria kwamba uko peke yako, huko peke yako, wala hailazimiki wewe kuwaona. Vingapi vipo wala hatuvioni, tunajua uwepo wake bila kuviona. Kwa malaika wapo, wamewakilishwa kwa yote unayoyafanya, mazuri au mabaya, popote pale utakapokuwa. Sawa. Kwa shekhe akaendelea kutuambia, fayuta almu'minu kitabahu biyaminihi, basi atapewa mu'min kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, mkono wake wa kuumeni wa kulia. Fayaqulu ha umqra'u kitabia, basi hapo atasema kwa furaha kubwa sana, njooni musome kitabu changu, hichi hapa kitabu changu. Certificate yake amepewa pale, kitabu kilichojaa mema ndani yake. Atasema kwa furaha kubwa sana, ha umqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu. Sururan, kwa furaha, bifauzihi, kwa kufanikiwa kwake, wa farhan, na kwa furaha kubwa sana, bimulaqatihi jazaa amali, kwa kukutana kwake na malipo ya matendo yake mema. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, inni, hakika mimi, dhanantu aitayakantu, nilikuwa na yaqini, anni, ya kuwa mimi, mulaqin, nitakutana tu mimi, hisabia, na hesabu yangu, malipo yangu. Fabadarathu bilamali salih, basi akakutana na yeye kwa matendo mema. Wayuta alkafiru, ama kafiri yeye atapewa kitabahu, kitabu chake, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Fayajiduhu manshuran, basi atakikuta yeye manshuran, kimetandikwa. La yughadiru min amalihi, la yughadiru, hakikuacha, min amalihi, katika matendo yake, saghiratan wala kabiratan, dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limekidhibiti vizuri kabisa, limedhibitiwa vizuri kabisa kwenye kitabu. Fayatahassaru, basi hapo atajuta, atafikwa na majuto makubwa sana, lidhalika, kwa hilo. Wayandamu, na atahuzunika sana kwa majuto, ala ma farrata, kwa vile kupindukia mipaka kwake, kwa vile kupoteza fursa aliokuwa ameipata ya maisha haya duniani. Fayaqulu, hapo atasema, taasufan, akiwa ni mwenye majuto, watahassuran, na kujing'ata kidole kwamba fursa imempita. Kalmutaajibi, kama mwenye kushangaa. Ma lihadha alkitabi, hichi kitabu kina nini kitabu hichi? La yughadiru, hakikuacha kitabu hichi, saghiratan, dogo, wala kabiratan, wala kubwa. Hakikuacha kitabu hichi saghiratan, dogo lolote, wala kabiratan, wala kubwa lolote, illa ahsaha, isipokuwa kitabu hichi kimelidhibiti hilo vizuri kabisa. Na hii ni dalili kwamba mwenye kufa akiwa mkaidi wa kutubia kwa madhambi yake makubwa huzongwa na madogo pia huko akhera, si makubwa peke yake, na madogo pia humzonga. Na ukifa hali yako umetubia kutokana na madhambi yako makubwa, basi Allah mtukufu anakusitiri kwa madhambi yako yote makubwa na madogo siku ya Kiyama. Tutubie ndugu zangu Waislamu. Wawajadu ma amilu hadira, na watakuta hapo walioyafanya yote yamehudhurishwa, yamehudhuria yote, hapana cha kupotea. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatamdhulumu yoyote yule, yoyote, hakuna atakayedhulumiwa. Wayaqra'u min kitabihi, na atasoma katika kitabu chake, amalahu, matendo yake aliyoyafanya.
Fayashtaddu huznuhu, basi hapo huzuni yake itakuwa kubwa sana. Wayatazayadu, na itaongezeka taasufuhu, itaongezeka nini? Taasufuhu, kujuta kwake. Fayatamanna, basi atatamani yeye, alla yu'ta kitabahu, alla yu'ta kitabahu, lau kwamba hakupewa kitabu chake. Wala ya'rifu hisabahu, wala hajui hesabu yake, malipo yake. Fayaqulu, basi atasema, ya laitani, laiti mimi, lam uta kitabia, sikupewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, wala sikujua mimi ni ipi hesabu yangu. Ya laitaha, laiti hayo, kitu gani? Almauta allati mituha, yale mauti niliyokufa. Kanat alqadhiya, yamekuwa ndiyo pitisho. Fala arji'u hayyan, sikurejea tena kuwa hai. Hapa anatamani kwamba yale mauti yake yaliyomkuta duniani yale ndio ingalikuwa ndio mwisho, hakufufuliwa tena. Lakini wapi, ufufuo umemfika na kifo hakuna tena, mbele yake ni adhabu tu ya kuadhibika milele, waliyadhu billah. Ma aghna anni maliya, haijanifaa kitu mimi mali yangu, haijanitosheleza kitu mali yangu chochote kile. Halaka anni sultania, ukuu wangu umeangamia, umenipotea leo, umenikimbia. Ukuu wangu nilokuwa nao kule duniani umenikimbia wote, haupo tena. Ndio dhahaba wala, umekwenda na kukimbia kabisa. Indahadat hujjatuhu, hoja yake imefifia. Wawallat quwwatuhu, na nguvu yake imepotea. Wanadima, na akajuta. Haithu la yanfa'uhu nadam, wakati ambao majuto hayafai tena. Majuto ni mjukuu, hayafai tena. Fayumaru bihi, hapo itaamrishwa kwa mtu huyo achukuliwe, ila nari, kupelekwa katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wa bi'sa alqararu, na hapo ni pahala pabaya palioje pa kufikia. Ndugu zangu Waislamu, ukisoma kwenye Qur'an tukufu hukutii mtu mwingine isipokuwa wa aina mbili tu, atakayepewa kitabu chake cha mkono wa kulia au atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo wake. Aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyu amefanikiwa, pepo ndiyo mafikio yake. Na yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo wake, huyu ameangamia, na moto ndiyo makazi yake milele. Hukutii mtu wa aina ya tatu. Kwa maana hiyo, hapa tunapata uthibitisho wazi kabisa kwamba itikadi tunayoitakidi ni itikadi sahihi bila shaka yote, kwamba siku ya Kiyama atakayeingia peponi ni peponi milele, hakuna kutoka, na atakayeingia motoni ni motoni milele, hakuna kutoka. Wa ila huyu ambaye wanasema kwamba atatoka katika moto kwenda kwenye pepo, kitabu chake alipewa kwa mkono gani? Alipewa kwa mkono wa kulia, alipewa kwa mkono wa kushoto, alipewa kwa nyuma mgongo? Ikiwa kwa mkono wa kulia ni peponi, moto haumgusi, kafanikiwa huyo. Ama ikiwa kapewa kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo, motoni milele, hakuna kutoka. Tujihadhari ndugu zangu Waislamu na itikadi inayokuambia kwamba wewe madamu ni Muislamu hata ufanye maasi namna gani, na kama hukutubia basi pepo ni yako tu, na kama utachoma kwa muda mfupi tu. Hiyo ni itikadi batil, tujiepushe nayo na tujihadhari nayo na tuhadharishe vizazi vyetu. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, Haki Kwa Dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.